Hapa ni GA Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi, lakini pia nipo na Boss Lady. Nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na issue haso, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine utakuwa kabisa ulikuwa hauzifahamu kutoka kwake. Mipangilio ya kuishi da kwa mwezi mzima labda imekaaje, ipo vipi pale sasa hivi mna nyumba au labda mlikuwa sehemu tu?
Hamna, nyumba bado haijaisha.
Haijaishi.
Ila tulikuwa kwenye apartment.
Ina maana pale kuna mjengo wenu ambao mnaujengea.
Ndio.
Gorofa kama ngapi?
Sio lazima mtu kuongea.
Pengine mashabiki wakatamani kufahamu labda mjengo wa mama la mama na baba la baba labda umekaaje, ni gorofa kama ngapi?
Ukiisha utajua tu.
Kwa hiyo itakuja kuwa kama surprise.
Na sio lazima kila mtu ajue, si kila mtu ana mradi wake.
Lakini pia inaweza ikawa kama imewachukua kama kiasi gani cha pesa mpaka sasa kwenye kujenga gorofa lenyewe, tuseme labda gharama mpaka hapa ambapo mmepafikia kihatua.
Ni pesa nyingi zimeenda, sio za kitoto, kwani kujenga nyumba ni pesa.
Kwa nani ambaye labda anaweza kawa kama msimamizi kusimamia mjengo wenyewe, namna ambavyo wafundi labda wanakuwa wanajenga?
Ambaye anasimamia kule kazi yote inaendelea nini nini. Kuna mkaka fulani ndo anasimamia kule.
Lakini wewe kama boss lady lazima ujue kwamba sasa hivi tumeshagharimu kiasi gani cha pesa.
Na ndio maana nakwambia sio lazima niongee. Yeah.
Kwa watu wataona.
Yeah, watu wataona, na ambaye anajenga lazima atajua kwenye nyumba uoga kuna gharama kadhaa.
Na nyumba yetu yenyewe labda inapatikana sehemu gani pale da? Maana watu wanaweza wakasikiliza sikiliza wakasema kwamba labda ni la kawaida, alipo sehemu fulani mwishoni mwishoni. Wakuambia. Pengine nikaenda kutembelea pale siku moja nikagundua angalau
Na hatari.
inapatikana labda sehemu gani? Labda tusitaki kusema kwamba imetumia kiasi gani cha pesa. Tuseme labda sehemu.
Yaani unataka na sehemu ile.
Labda pengine watu wanaweza kusema kama wamejenga pale na maana pale kuna mkwanja mrefu.
Kwani yani hata ujenge porini, sikiza nikwambie, hata ujenge porini.
Sinategemeana
Hela ni hela tu. Sawa. Najenga makumbusho.
kwa watu wa makumbusho watajua kwamba pale kuna mjengo wa Boss Lady, sawa? Moja kwa moja tuende kwenye pointi ambayo inaweza ikawa imenileta hapa kwa siku ya leo. Sasa hivi mmeingia, mna takriban kama siku moja hivi hapa na bosi, mnaelekea kufanya kama siku ngapi hivi? Na labda kabla ya kurudi kwenye hilo swali ningetamani kufahamu labda, je, mnakwenda kuhamia da au lile litakaa tu pale kama jumba fulani hivi?
Hamna, sio lazima tutaikalia dawa kwa sababu mimi sina kadi. Yeah, nikitoka hivi vya Ulaya mimi naenda. Yaani pale ile ni kama yani kitega uchumi fulani. Yeah.
Ko ni la kupangisha
Ikiisha wapangaji wanaanza.
mjengo fulani hivi, wapangaji kama 6 7.
Ni ya watu wengi kwa sababu sio eti ni ya kupanga mabachela nini, hamna. Yaani kila mlango, yani kila chumba, yani chumba kubwa, sebule nini, sehemu ya kupikia, yani ya kupanga familia familia zile kubwa kubwa yani.
Inaweza ikachukua kama watu wangapi hivi ambao labda wanaweza wakatamani kupanga pale?
Inategemeana.
Kwa kuna milango kama mingapi?
Milango ni kama 9 hivi.
Chumba sebule, chumba sebule.
Yeah. Yani na kila nyumba na choo yake bwana.
Oh, mnajenga villa. Sawa bana, hii hapa ni GA Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hapa. Sasa hivi bosi amekuja kwa project labda gani ambayo inaweza ikawa imemleta, nyumba au labda ya wasanii?
Amna. Amekuja kwa mambo yake binafsi kuhusiana na mambo yake ya biashara. Yeah. Na nyumba ni isitoshe Mwanza kuna nyumba nyingine inajengwa na Goma, vyote inatakiwa vitembelewe. Na ndo vitu ambavyo amekuja kuvitizama zaidi sana. Wasanii si, yani mambo ya wasanii ni mambo mengine, lakini amekuja sana kwenye vitu vyake.
Kwa pale Mwanza kuna hoteli.
Ni nyumba tu, yani ni apartment kama hii ambayo inajengwa Dar.
Bosi sasa hivi anawekeza iPhone macho matatu 15 Pro Max.
Yeah.
Umetoka kwenye 12 au 11?
Imetoka kwenye 13.
13. Umempa mtu au labda ipo ndani tu ni kama ya kuchezea?
Amna, nilimpa kakaangu.
Shingapi labda?
Hela kubwa sasa kitoto.
Labda kwa kuonesha watu ambao wanaweza wakawa wanatutazama angalau waone 10, 10, 10, 13, 15 Pro Max, 15 Pro Max kama shilingi ngapi?
Kuona ni simu
Ya Afrika au ya Marekani?
ya Marekani.
Ya Marekani hiyo.
Yeye ndo aliniletea.
Oh. Surprise. Sawa, labda vipi tunajipanga kuhusiana na kazi za wasanii sasa?
Kazi za wasanii. Nyie msubirie tu. Yaani ndo tunapika pika hivi. Yaani mambo mazuri yanakuja.
Makolabo.
Kuhusiana na collab inatakiwa tupange, lakini siwezi nikaongelea sana kuhusiana na makolabo. Lazima kwanza tuongelee kuhusiana na kazi zao wenyewe.
Sawa, hapa nyuma nyuma mmemsaini msanii ambaye ni Lux. Sasa hivi labda anaendeleaje? Yupo kwenye pati ya kundi au ameshajiondoa? Maana ni kama kidogo hasogei.
Amna, yupo ila bado amesafiri kidogo, alienda na mtu da. Yule mkaka kipofu. Yeah.
Kwa anarudi soon.
Yeye ndo anamsimamia, si ni ndugu yake.
Nikafikiri labda anaweza akawa ameondoka kule kwa kuwa labda huko mnaweza mkawa mmemalizana ndo ameamua sasa kwenda mazima.
Amna. Yeye aliomba ruhusa tu.
Sawa, kipi labda ambacho pengine tunaweza tukawa tunacho kwanza cha kuambia watu ambao wanatutazama kwa mdau, kama mashabiki zako, kama watu ambao wanakuwa wanapenda kapo yenu?
Nawapenda tu wanaonipenda na wanaotupenda.
Lakini pia kuna chengine ambacho kipo hapa katikati, pametokea tuzo, watu wamekuwa wakijumlishwa kwenye tuzo tofauti tofauti. Wametaja wasanii wa kike kama Dogo Zuti na Brenda, sijui Huba, sijui Shani, lakini kwa upande wako haujatokea pale. Wewe na matuzo labda vipi? Upendanagi navyo au labda ni wenyewe?
Amna, sio eti sipendani navyo, mwaka huu mimi sijafanya kazi yote ile. Yeah.
Pengine wangekuweka pale alafu mnagombea.
Kugombea na mimi wangeweka lakini hawakuweka na mimi sijavitaka. Kwani wameweka wenyewe ndo wamepeleka watu.
Lakini pia una lengo au nia ya kutaka kuonekana kwenye tuzo au?
Nikianza kazi
Kianza kazi za uigizaji au za uimbaji?
za uimbaji na uigizaji.
Lini sasa tunaanza kazi sasa zenyewe?
Nitaanza tu.
Lini bosi? Unajua na mashabiki na pengine wanaweza wakatamani kusikiliza kwamba tarehe fulani au mwaka fulani hivi ndo naingia rasmi.
Mimi nimesema nitaanza tu. So lazima niongee.
Sawa, waambie basi watu kitu chochote ambao wanakufuatilia kwa muda huu.
Nawapenda.
Unawapenda basi.
Nawapenda wale wanaonipenda, ambao wananichukia na wachukia sana zaidi yao.
Na hawa maneno maneno labda kuhusiana na
Wazidi tu na maneno yao, kwani shilingi ngapi?
kapo imekuja sasa hivi ipo da, wana spend life maisha nini, watu wa kusema sema.
Yeah. Waendelee tu kusema. Si nani huwezi ukamkataza mtu kuongea. Acha tu waongee. Mimi na focus na mapenzi yangu na wenyewe focus na wivu na mauchawi wao. Yaani mimi hapa na nani nitapambana, najua mimi ndo niliyempenda na yeye ndo aliyenipenda, na lazima tupambane sisi wawili. Maneno hayawezi yakatuumiza, hapana.
Kuna namna fulani labda inakuwa inatokea unaumizwa na maneno maneno.
Kuna mambo mengine ukiyawekea moyoni huwezi ukafanya mambo yako. Yaani kwa sasa hivi nishaga chukulia maneno ya watu kama kawaida tu. Yaani ukiongea ongea unavyojisikia, unavyotaka. Mimi siwezi nikanani.
Sasa hivi kama mna takriban kama miezi au siku ngapi hivi watu wanazungumza kuhusiana labda na kapo yenu, na watu ambao labda wanakuwa wanawazungumzia wanakuwa ni watu wa karibu, ndugu, au wanakuwa ni watu wa mitandao
Sio hata ndugu, machawa.
wa machawa wa nani, wa wasanii wa nani?
Amna si kuna machawa, sio lazima chawa wewe nani chawa wa msanii. Yaani kuna machawa wetu ambao wanazungumzia vibaya. Yaani toka ijulikane. Ya, kipindi bado haijajulikana, bado tu tunajuana sisi wawili, kila mtu huyu ni mpenzi wangu, ni mpenzi wangu. Watu walikuwa waongee, lakini baada ya nani mwaka ule sijui alikujaga vikajulikanaga sasa. Ya.
Ndio walivyoanza kuongea.
Ndo alivyoanzaga kuongea na mpaka hivyo wanaongeaga.
Lakini kwa kipindi hichi hawajaongea.
Wanaongea sana.
Ndio mmeamua labda kuwa nawapostia ili waumie sana.
Mimi napostigi tu kila mara kwa sababu nina mwanaume huyu na siwezi nikawa naoga wa kumposti hapa.